Lakini pale unaposikia alafu unajiwekea muda tena wa ziada kwamba ngoja nifikirie, ngoja nifikirie, ngoja nifikirie, kuna vitu vitakupita ambavyo huwezi kuvirecover tena. Kwa hiyo unaposikia, hata kama ndio unasikia mara kwanza, unapokata shauri pale utakuwa umefanya mbinu nzuri, lakini ukisikia alafu unasubiri na usikie tena na usikie tena, utajikuta kwamba kuna vitu vingi sana vilikuwa vimekupita. Nafikiri hiyo testimony ya Susan ya shemeji yangu kwamba ilisababisha niingie, nimesikia na kwamba kulikuwa na gap ya miaka karibu miwili toka kuambiwa mpaka kuja kuingia. Sasa kwa spidi ambayo tumeenda nayo katika muda, tumeingia mwaka mmoja na miezi 3 sasa. Kama tungekuwa tumefanya vile toka miaka 2 iliyopita, yani sasa hivi tungekuwa kwenye miaka 3, tungekuwa wapi? Kwa hiyo tunawafundisha watu kwamba unaposikia ndio pale ambapo unakata shauri unaingia. Usiweke muda tena kusubiri. Lazima utaregret, yani utaregret kwa namna fulani.
Yaani kwa siku ugonjwa nilikuwa nilijua nifanye, afu regret ni mbaya sana. So,
Shangazi yako.
Shangazi yake. Na aliyenitambulisha kwenye hiyo ambao nikam nani ni mtoto wangu huyu. Huyu ndio mtoto wa kakaangu huyu. Nikamwona we dogo, we dogo utaniambia nini bwana mwenzako, mimi niko wa juu sijui nini, kumbe anyway,
So
lakini imekuwa fundisho kwetu wote.
nani ambaye sio member?
Labda Gladi angetupa tu experience, maana lazima wewe mwenyewe uwe ndio ushuhuda wa kushuhudia. Labda wewe ulikuwa unaumwa nini mpaka ukaanza kutumia, au ukaanza sasa kusema okay, mimi nilikuwa na matatizo haya na haya, nilivyotumia hii pakti moja inakuwa au box moja.
Okay, mi kwanza kuingia kwangu sio kwamba nilikuwa naumwa. Yaani unajua hapa duniani kuna magonjwa aina mbili. Ni kansa wa pocket na kansa ugonjwa wa mwili. Sasa mimi tatizo langu lilikuwa money. Nilikuwa nataka hela. Nilikuwa sina tatizo la kiafya. Kitu kilichonivutia mi nilipoingia, niliingia hata nilikuwa sijaelewa, yaani sikupata hata muda wa kukaa hivi kufundishwa nini. Yaani mi niliingia kwa sababu niko excited, nilipokuwa naongea hizo figa kubwa kubwa nikasema hichi kinawezekana kweli, subiri nijaribu. Yaani nikaingia tu hata sielewi nimeingia nini. Nikaingia ila motivation haikuwa kwenye dawa, ilikuwa kwenye hela.
Sawa.
Ilikuwa kwenye hela. Ila sikuwa na ugonjwa ambao uko serious kwamba nimeingia ili nitibu. Kwa hiyo nikaingia kwenye, nikaanza na kifurushi hicho kidogo, wakanipa box mbili, mimi nikawa nazitumia. Sema kilichokuwa kinanisumbua ambacho yani sio serious sana, ilikuwa ni ulcers, vidonda vya tumbo. Sababu tulikuwa tunafanya kazi kuanzia asubuhi, saa nyingine unakosa hata muda wa kula. Unaona unafanya kazi hotelini ila muda unafika hata huna muda wa kukaa chini. Kwa hiyo hicho kanifanya niwe na ulcers, ikawa inanisumbua sana, ila sikuingia kwa ajili hiyo, yaani mimi nilikuwa naangalia tu hela basi. Kwa hiyo zile box mbili walizonipa mimi nikazitumia, alafu hilo tatizo likaisha. Mpaka sasa hivi yani mimi naweza hata nikafunga siku 3 sisikii chochote. Kwa hiyo ilikuwa tu yani by the way, yani ilikuwa tu kama ziada, ilikuwa kama nyongeza yangu kwamba okay, imenitibu basi, ila mimi nahitaji hela. Sikutaka na kwa ndio hicho kilichonifanya mimi niingie.
Super love.
Life is super.
Yaani kwa kuondoa wasiwasi dada yangu. Kwa sababu unanijua mimi ni dada yangu kabisa, yaani dada yangu kabisa, yaani sio kupotea njia. Mimi nilikuwa na tatizo la figo. Nilivimba kama biringanya na njia ya uzazi ilikuwa na uvimbe sentimita 2.5. Na niliona kwenye grupu la Facebook ya Susan Mkanta. Nikasema, huyu mbona anaitwa Susan? Mimi nimeshazoea dada nani? Kwa sababu ni dada yangu na huyu ni mwanangu. Wote hao. Unaona? Nikamuuliza Susan Mkanta, hizi dawa zinatibu nini? Akanielezea zaidi ya maradhi 130. Nikamdanganya, sikumwambia kwamba ni mimi naumwa. Nikamdanganya nikamwambia kuna rafiki yangu ana matatizo. Je, ana matatizo fulani zinaweza zikamsaidia? Akaniambia tena sana. Nikamwambia basi ngoja nikamuuliza shilingi ngapi? Akaniambia 275,000. Nikamwambia basi ngoja nimtafute. Nikimpata nitaongea naye afu nitakuunganisha naye. Akaniambia sawa. Nikapoteleana na Susan kama mwezi mmoja na miezi kadhaa hivi. Nikaja kukutana na Gladness.
Akaniambia, "Anti, unaijua biashara hii?" Nikamwambia, "Biashara hii nimewahi kuona kwenye nini, kwenye mtandao." Huyu akanifafanulia sasa zaidi. Kazidi kunifafanulia. Basi alivyonifafanulia sasa ndio mimi nilijiunga kwa sababu ya ugonjwa, sikujiunga kwa sababu ya pesa. Na nimekaa takriban kama miezi 6 sijamuingiza mtu kwa sababu sijui nianzie wapi darasa la 7 mimi. Sijui nianzie wapi, sijui mbele, sijui nyuma. Nimetumia zile dawa boksi mbili, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani zile zile boksi mbili zimenipeleka mbali. Nikaja nikaongeza tena boksi mbili, jumla ni boksi 4. Nimepima mnazi moja hapo. Mpaka mwezi wa 3 tarehe 16 cheti ninacho. Nimepima tena mnazi moja hapo, sina figo, sina uvimbe. Unaona? Hapo sasa ndio nikaanza kazi.
Life is super.
Mtu wa kwanza first born. Nilienda pale pale mtaani kwetu, kuna baba mmoja alikuwa askari, alikuwa na stroke. Alipopata stroke ikabidi amekaa ndani miaka 3. Nikaenda nikamwambia mtu wake nilikuwa namkopesha kopesha sabuni, nikakaa nikamwelewesha, lakini akawa na wasiwasi, nikamwambia jaribu tena. Tunakumbuka hizo dawa nilimpa bila kumtoza hela. Baada ya kusikiliza, wanakuambia kwamba unaweza kuwa na ndugu yako hata kama anaumwa, wewe nenda katoe kama sadaka. Nikamwambia sikupi kama sadaka, nakupa ukiona mafanikio utanilipa hela yangu. Kweli baada ya siku 7 ananipigia simu, njoo. Nikaenda, akaniambia nilikuwa na matatizo kwenye joint hapa, mguu ulivimba hivi kafikiri kaumwa na nyoka. Bosi akaniambia ile machungu hakuna, afya yangu inaendelea vizuri. Nikamwambia sasa hizi box mbili hazikutoshi, inabidi uongeze box. Nikaongeza box. Box nilizoongezwa mimi. Big up da Susan. Alipiga super.
Wow.
Akaniambia hizo dawa nimekupiga super, hela yangu naitaka. Undugu kwenye hela sitaki. Nikamwambia it's okay, usijali, niombe Mungu. Nikamwambia, akaniambia niombee Mungu. Nikamwambia niombee Mungu. Nikachukua sasa zile dawa, akaniambia usiuze kama njugu. Uza upate hela uweze kurudisha deni. Nikampelekea yule baba boksi. Nikamwambia unabidi uchukue boksi 4 zote. Akanipa 550,000. Nikazituma zote. Kwa kweli kuna jela mwingine yuko Manyara na alikuwa na matatizo ya sukari, pressure, nguvu za kiume zimeshuka, ametumia dawa mpaka leo hii. Ananiambia dada, napandisha maziwa kama sina shilingi.
Life is super.
Kwa hiyo jamani, mnazotumia hizi dawa mniamini 100% kwamba inawezekana. Sasa hivi nimepona na chapa yebo kwa kwenda mbele, natafuta pesa sasa. Ni zaidi ya watu 10 na 20. Na zaidi ya watu 20 sasa hivi katika mkazo ambao
Okay. Maliza. Maliza tuingize huyo mwingine.
30. Ukiwasajilia watatu kama zaidi ya watu 30.
Swali lingine?
Ngoja nitakuja tu.
Okay, mimi nikuulize, achana na mimi wewe. Labda mimi nikuulize. Wewe unajiona kama kwa mfano ukiingia, unajiona kwamba una uwezo wa kuingiza, yani kutengeneza pesa kwa hii nani biashara? Jinsi ulivyoona,
Wamekusenta sasa kwa sababu ya kuuliza maswali mengi. Jibu swali mrembo.
unajiona kwamba una uwezo wa kuingiza hela katika, kwa mfano ukijiunga, unajiona kwamba una uwezo wa kuingiza nawe hela nyingi kama hivyo ulivyoona?
Mimi kwa kweli napenda hela, na unaponiambia kuingiza hela, sijawahi kufanya biashara ya hasara, sasa itakuwa shida.
Eh. Kwa unaona kabisa
Kwa maana hiyo anaingiza vibaya mno.
unaona kabisa hela unaingiza kama kiasi gani?
Naingiza. Sasa ngoja nijitafakari, nikwambie kwamba kusema
Nyingi au ndogo?
Nyingi Mchaga huyo.
Nyingi au ndogo? Nyingi.
napenda hela nyingi.
Okay, nyingi ndo nzuri, twende taratibu. Nyingi kama kiasi gani? Kwa kukadiria tu haraka haraka, hata nyingi kama kiasi gani?
Kwa mwezi
Kwa mwezi.
Kwa mwezi, hata kwa chochote,
Hata kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi.
au kwa siku au kwa mwezi, kama kiasi gani? Kwa haraka haraka.
Ngoja nitakaa vizuri, lakini mimi nachotaka at least hata kwa siku niambie 300,000 300,000.
Kwa hiyo kama 300,000 kwa siku, ina maana kwamba kwa mwezi inakuwa kama
3 mara 30.
3 mara 30, 900,000.
Milioni 9.
Eh?
Milioni 9.
Inawezekana.
Kwa hizi milioni 9 Okay, tuseme kwa mwezi umepata milioni 9. Hizi milioni 9 sasa hivi, yani katika labda niseme katika kazi unayoifanya, yani au sasa hivi inaweza ikakuchukulia muda gani kuzipata hizi hela?
Ah, aisee, hamna kitu kama hicho kwa kweli.
Mwaka unaweza ukaishi
Mwaka unaweza ukaisha.
ukiwa hujazifikisha hizi hela.
Au ukapita.
Miaka 2,
Ah, miaka 2 hapana.
3, 4,
Miwili anasema kwamba anaweza miwili.
miwili unaweza
Miwili naweza.
miaka 2. Sasa kwa mfano okay, umezipata hizi hela kwa mwezi mmoja, utazifanyia nini?
Hapo ninapopata hela na majukumu yataongezeka basi.
Yataongezeka.
Na sitafikiri kuwa tajiri.
Of course kila mtu ana malengo.
Atajiupgrade kwenye maisha yake.
Kila mtu ana malengo na kila mtu ana kitu ambacho anataka. Kwa mfano unaweza kusema mimi nikiwa na uwezo wa kuingiza hizi hela 900,000 kwa mwezi, ina maana kwamba ndani ya miezi 6 naweza nikafanya, au labda kuna mradi fulani nataka niuanzishe, nitakuwa successful, nimeshauanzisha. Sasa ukiangalia huo ukubwa wa hiyo ndoto yako au malengo yako, alafu ukalinganisha na hizi hela ambazo unaziingiza kwa mwezi 900,000, alafu labda niseme labda huo mradi wako utakuchukulia labda kama niseme kama 1 billion labda.
Huyu anatupeleka mahali pazuri huyu.
Au 1 billion ni kubwa sana. Kubwa nini? Kubwa nini? Okay, niseme labda mradi mdogo mdogo ambao wa wastani kama kiasi gani?
Nusu milioni, nusu milioni.
Nusu milioni? Huu mwaka mdogo sana.
Kwa mwezi au kwa siku?
Yani ambao yani kama ndoto yako unasema labda nataka nijenge nyumba yangu, itakugharimu shilingi ngapi?
Mradi.
Nyumba ni zaidi ya milioni kuanzia 50 na kuendelea.
Kama milioni 50. Sasa hizi milioni 50, milioni 50. Kwa hiyo ukiwa unaingiza 900,000 kila mwezi, ina maana itakuchukulia muda gani? Kwa mfano miezi mingapi kupata hizi milioni 50? Ukiamua kuziweka hizi 900,000. Kumbuka unafanya part time. Ina maana hizi hela kila unavyozipata unaziweka. Una kazi yako ambayo inakuingizia hela za kula kila siku. Kwa sababu ukiwa na malengo hata katika matumizi utapunguza, si ndio? Kwa hiyo utataka uziweke hizi ili uweze kutimiza ile lengo lako. Kwa hapa labda wenye calculator mtusaidie. Hizi 900,000 itachukua muda gani kupata hizi milioni 50?
9 mara 6.
Miezi 6? Miezi 6?
Miezi 6
Milioni 50. Ukiwa na 900,000 kila mwezi.
900.
Ah, milioni 9.
Milioni kwa miezi 6 ni milioni 54.
Ah, sio 9, milioni 9. Eh.
Milioni 54 kwa miezi 6.
Miezi 6.
Mnajenga nyumba kwa miezi
Yeah,
Sasa
6.
54 million.
kwa ndani ya miezi 6 unakuwa na milioni 50, na maana kwamba nyumba yako ishajengwa,
Ni 54.
Wow.
imeshakamilika.
Kwa naye miezi 6 kuanzia sasa hivi anategemea kujenga nyumba.
Sasa ndio hicho nikakuuliza, hizi milioni 50 katika kazi unayoifanya itakuchukulia muda gani kuzipata, kujenga nyumba yako kwa miezi 6? Itachukua kama muda gani kuzipata hizi hela? Sababu tunajaribu kuangalia sasa ndoto. Unajua kila mtu ana malengo yake. Mimi naweza nikawa na malengo ya nyumba, alafu mwingine yeye malengo yake anataka ajenge nani kama hii, jengo kama hili. Kwa hiyo kila mtu ana malengo yake. Ila tatizo ni muda. Unajua watu wengi tunadhani labda tuna muda mwingi sana wa kutosha. Ndio maana yule akasema usisubiri, jinsi unavyozidi kusubiri unakuwa unajichelewesha, alafu baadaye utakuja kujuta useme ah, ningejua. Wakati sasa hivi una chance ambao unaweza ukaanza, alafu ukaanza kufanyia kazi yale malengo yako ambayo umeyapanga, kwa sababu watu wengi wanaingia wanasema mimi malengo yangu nataka ndani ya miaka 10 nijenge nyumba. Kimuuliza nyumba ya shilingi ngapi unataka kujenga, ni aina gani? Anaweza kukwambia labda ni ghorofa, labda itanikosti milioni 100. Alafu ukasema milioni 100 kwa mwezi unataka huwa unapata shilingi ngapi? Atakwambia labda nataka niwe napata hata 500,000.
Sasa akipata labda hata akisema milioni 1, ndio maana utakuta kwamba ile miaka aliyojiwekea ile amejiwekea kutokana na hali aliyonayo hapa sasa hivi. Ila ukichukua hiyo miaka kama amesema miaka 10, afu ukaileta hapa Super Life ukawa unapata hizi hela milioni 9 kwa mwezi, ina maana hata mwaka mmoja yani ni kubwa sana wewe kujenga hiyo nyumba. Ndani ya mwaka mmoja utakuwa ushapata milioni 100, kwa sababu hizi 50 si 600. Ndio maana ndani ya mwaka mmoja milioni 100 utakuwa umeshazipata na nyumba yako imeshaisha. Kwa hiyo Super Life yenyewe kazi yake ni kupunguza ule muda, kwamba ile ndoto yako ambayo ulikuwa unaiona iko mbali inaisogeza inakuwa karibu, inasogea inakuwa karibu, kwamba hata kile kitu ambacho ulikuwa unaogopa kukifanya una uwezo wa kukifanya, alafu hamna chochote kile ambacho unajisikia kwamba nitumie hela. Na utakuta mtu wa Super Life anatumia hela utadhani hajazitumia, yaani ajali. Ajali anatumia tu, yaani anajua hata nikitumia kesho atapata fare 400,000. Hiyo ni 100,000. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu mwenye swali au tuishie hapo.
Tuishi hapa.
Kabla tuishie, labda nyongeza tu, zinakuja na makato wapi hizo hela?
Hakuna makato, yaani Super Life yenyewe unavyoziingiza ndio unavyozipokea. Kama umeingiza 69,000 unazipata kama zilivyo. Yaani makato utayapata leo ukiamua kuziweka kwenye simu alafu uende ukazitoa. Hapo ndo makato sasa yanaanza. Ila kwenda kwenye account hamna makato.
Sasa kwenye mambo hiyo ni swala ambalo watu wengi tunatatanishwa. Kuna taxes ambazo zinatakiwa, kwa hiyo zile zote zinakuwa taken care na agency, eh? Kwa hiyo sisi kule ni sana umenunua bamia zako Kariakoo, ukaenda ukazipika ukaweka fungu pale nyumbani kwako, amna tena kulipia, si ndio hivyo eh?
Vitu zote yaani unazipata kama ulivyoziingiza, kama ni 800,000 zinakuja kama zilivyo full. Sasa utakapozipeleka huko ndo utakatwa. Ukiamua kuzipeleka bank wenyewe watakukata. Na ukiamua kuzipeleka kwenye simu wenyewe watakata za kwao. So ila kwenye Super Life kama unazo kwenye akaunti yako unapewa hivyo hivyo jinsi zilivyo. Hamna makato.
Wewe ni mlaji wa mwisho.
Sasa sijui umejiandaa vipi?
Nafikiri ni kila mmoja.
Hapa kila mtu ako super. 90% wako super.
Leo unakubali, unaweza ukakubali leo uondoke bila kujiandikisha.
Nani?
Kwa sababu tumeona kabisa jinsi unajua mtu anayejiunga leo afu ukaja kesho anakuwa kashakupita mbali sana. Yaani kila siku inayopita kwenye Super Life it counts. Yaani unaijutia, unasema ah, yaani natamani ingekuwa jana. Natamani ingekuwa jana. Yaani hivyo hivyo. Ndio maana nakwambia, yaani unaposikia kama una uwezo, yaani jitahidi hapo hapo. Hata kama ikikataa kwamba ziko mbali, angalau piga simu. Kuna zile hela ambazo ziko chini ya uvungu. Zitumie. Kwa sababu ulikuwa hutaki kupoteza chance. So kama hamna swali nadhani mimi nitaishia hapa.
Super life.
Life is super.
Super life.
Life is super.
Sisi na mihela tunaingia na mihela.
Woo!
Huwezi kuja hapa kuna kutunzana hela. Haya jamani, mmempata vizuri mama wa kipato.
Sana.
Tumempata.